Turudi katika mjadala ambao tumeweza kuzungumzia na yale ambayo yanaendelea pale ndani. Joy, wakati wa kampeni palikuwa na shida sana ukimwona kiongozi anasema akifika eneo fulani anasema kama ni mtu wa Kenya Kwanza anasema ningependa hapa UDA kuanzia juu mpaka chini. Kama ni mtu wa Azimio anasema hapa nataka ODM kwanza. Kama ni mtu wa DAP Kenya akienda kule anasema kama ni mtu wa Jubilee, wakawa watu wanaipinga, anasema mkifanya hivyo ni kama tuko ndani ya nyumba lakini twapigana. Je, katika matokeo ambayo unayaona ule uoga wa hilo umejitokeza au la?
Kuna sehemu ambazo zimeathirika na wagombea kadhaa wakiwa upande mmoja wakijitosa ulingoni. Kwa mfano ukiangalia mahali kama Narok, ulikuwa na mtu candidate wa Jubilee, kulikuwa I think pia na candidate wa Azimio, alafu kulikuwa na wa UDA katikati. Ukijumlisha kura za wale ambao walikuwa mrengo mmoja wangeziweka katika kikapu kimoja, governor angetoka kutoka mrengo fulani. Kwa hivyo kuna wale ambao wameathirika na hayo mahesabu, na ndio uliona kwa sababu vyama vingine vilianza maneno ya handshake na mapema kuzungumza na wagombeaji kabla hata ya kutoa tikiti. Uliona pia kinara Azimio hapo mwisho mwisho akianza kujaribu kuleta uwiano, kwa sababu wakiwa wengi utapata kwa presidential wote wataweka kwa debe moja, lakini hapa chini watapoteza. Na athari yake ni kwamba utapata rais ambaye ameingia usukani na hana nguvu za nyumba ya ujumbe. So, kwa mfano vile Kibaki alivyokuwa katika muhula wake. Kwa hivyo yeye alikuwa na usukani, lakini ikifika bungeni ilikuwa ana lazima ya kuwatafuta wenzake kutoka ODM, kwa sababu idadi ya ODM ilikuwa imewazidi wale ambao waliingia na yeye. Kwa hivyo ni kitu ambacho I think tumeanza kujifunza kwamba kama tutakuwa tukifanya siasa ya mirengo, basi kutafuta candidates ni afadhali kutafuta candidate wa mrengo badala ya kila chama kutaka kuwa kusimama peke yake ama kumsimamisha mtu peke yake katika kinyang'anyiro.